Ni kama siku ya tarehe 25 kwenye event ya Harmonize. Harmonize amepania sana hiyo event. Hii ni kutokana na vile ambavyo anaipromote sana hiyo issue ambayo itakwenda kufanyika siku hiyo, ambayo itakuwa ni siku ya Christmas and inaitwa Harmonize 2022. Hii ni mara baada ya Harmonize kuongea vitu tofauti tofauti kuhusiana na hiyo issue yake, kuanzia kwa wasanii ambao watakwenda kuperform, itakuwa ni surprise ya wasanii 25, lakini pia akisema kwamba hakutakuwa na invitees, yani kwamba wote watakao kuwepo ni lazima watoe mtonyo. Again, Harmonize amekuja kuzungumza kwamba yo wasanii wote ambao waliwahi kufanya naye kazi collaboration inabidi watokee, inabidi wawepo katika hiyo siku na kwa kulipa, yani kwa kununua ticket, kwa sababu yeye alifanya fadhila kufanya nao. Na anasema kwamba hizo collab ambazo amezifanya na wasanii wa ndani ya Tanzania wengi hawajamlipa na hakuna ile kwamba tugawane kile ambacho kitaingia kwenye project, alifanya for free. So payback yake anayohitaji ni huyo msanii kununua ticket na kuonekana kwenye hiyo show yake.
Unajua kwa nini nacheka?
Yes.
Hii ni maajabu. Haijawahi kutokea kwenye industry.
Na Harmonize amesisitiza kwa kusema usipotokea, kama tulifanya wote kazi, usipotokea basi tusiongee tena.
Fresh hiyo kwa nini? No, I'm just saying, lakini hii Harmonize ni kwamba anahofia kwamba watu hawatofika kwenye show yake au anataka izungumziwe show yake.
Kuna kitu likizungumza last time kwamba it's a business technique.
Yeah, lakini this is too much. This is too much. Yani I understand ni business technique, lakini
Maybe anatafuta attention labda active ya watu katika hiyo issue yake.
no, Harmonize always got that attention from people.
That's why kwamba anaongea hiko kitu.
Kwa sababu ametupiga matukio non-stop, kaachana na nani, kafanya hiki, kafanya hiki, alafu katoa ngoma na Mwana FA, hatujakaa sawa, katoa ngoma yake mwenyewe.
Kajala, yes, yeah.
Alafu hapo pia ameanza kuwatagi watu ambao amefanya nao kazi, wakina Bares, wakina Tundaman, wakina
Wakina Mabantu. Yes.
Unaona mabantu kwenye kununua meza ya milioni 5 eh?
No, of course Mabantu iko kitu wanaweza wakakifanya, unajua, lakini hili swala point hapa ni kwamba ama kitu ambacho mimi kinanipa naniliu kidogo mchanganyiko ni kwamba anasema kama tulifanya kazi wote lazima uwepo, kwa sababu mimi sikukulipisha kwenye kolabo, umeelewa?
No.
Na usipotokea tusiwe na maongezi tena,
Sasa utapiga hesabu mwenyewe, unamhitaji bado Harmonize kwenye safari yako ya muziki au uangalie biashara zako?
ama ni vipi? And what if emergency zikitokea? And kuna moja akazungumza kwamba Harmonize kasema kwamba hata kama utakuwa na kipengele chako siku hiyo,
Hata kama ukiwa na show mkoani.
you must go there, yani lazima uende kwake.
No, anasema no.
Okay?
Anasema ukiwa na show mkoani, nunua tiketi wape watu. Stop praying. Yaani fanya na show yako.
Yani swala la kununua tiketi likae pale pale, tuheshimiane.
Yaani mpe tu charming aende.
Yes, okay.
Ila wewe umenunua ticket.
Harmonize alianza kwa kuandika, Dear artist, kama nishakupa hit hata moja, usiponunua meza kwenye show yangu tarehe 25 Disemba, hatutoongea tena. Hii ndio itaonyesha upendo, unafiki na wasanii wenzangu nao usikiaga. Let's see some love. Oya, let's go. Harmonize 2022 ticket out tomorrow.
Fine.
Then Harmonize akaja akaandika tena, sijawahi fanya wimbo na msanii yoyote wa Tanzania nikamwambia anilipe au tugawane mapato. Sijawahi fanya wimbo na msanii wa Tanzania usiwe hit. So usiponunua meza au ticket unaiweka ni kama dharau na hatutoongea walai wa bilai. Wacha tuone tarehe 25 Disemba. Kama kawaida yake tena akaendelea kwa kuandika, hata ukiwa na show nje ya Dar es Salaam hiyo tarehe 25 Disemba, nunua meza au ticket wape watu. Stop playing. Yaani hataki maelezo tena.
Michezo hataki.
Okay, sawa. Hiko ndiko ama hayo ndio ambayo ameandika Harmonize akisisitiza wasanii ambao tayari mlishafanya kazi, alishafanya nao kazi, lazima yani waonyeshe love.
Hivi nimemiss nanili Aslay yupo?
Yes, nimeona kwenye moja kati ya post yake amesema kwa sababu sikafanya naye kazi, of course anasema bwana, akamwambia bro, sio kiipo bwana. Tena wewe sasa hivi ni kama mpya.
Kwa Kwa sababu amempa promo kubwa hiyo ngoma yake iliyotoka juzi kati hapo.
Yes, of course. Yes, of course, kwa sababu Harmonize ni msanii mwenye influence kubwa, right? Kufanya naye kazi yani ni kitu kikubwa, and moja kati ya kitu ambacho mimi naungana nacho alichokisema ni kwamba kazi zote ambazo amezifanya na wasanii ni hit. Badman na Tundaman, Deka na Mabantu, lakini pia ukija kwenye kazi ya Aslay, yes, ni hit.
Deka na Mabantu ni hits pia.
Okay, ukija kwenye kazi na Marioo naogopa, right?
Mario amemtagi hapo?
No, hajamtagi, lakini hapa tunazungumzia kazi ambazo amezifanya, baadhi ya kazi.
Ah, okay. Okay.
Umeelewa? Yaani kwa asilimia kubwa kazi zote ni kubwa, kazi ni kubwa, umeelewa?
Naogopa kali sana. Pia Twende Wote ni ya DJ wake. Kwa hiyo
DJ wake, lakini pia yeye yupo kajump, yes, kajump kwenye project.
na Baddest yupo. Bana Mwalo, nunua meza Mwalo. Ununue bana. Eti anataka ya 100,000. Mwalo, Baddest.
Anataka 100,000 na Harmonize akamwambia bro bro bro, hem tuheshimiane bana.
Hebu acha mchezo. Hii business wise ya Harmonize imekaa kinamna yake kidogo. I wonder alikuwa kwenye situation gani anavyoandika hayo yote. Unajua after all, sijui kama ni utani, sijui kama ni serious, lakini the man yuko serious na show yake ya tarehe 25. Nadhani hii ni kutokana na kwamba alishafanya show nyingine. Kwa hiyo anajua kuna namna tu anahitaji afanye promo ya tofauti ili watu waweze kufika kwenye show yake.
Yes, yani ulichoki bado hajatangaza itafanyikia wapi, lakini mimi nachokiona zaidi hapa kwa Harmonize ni anatengeneza active ya watu kuhusiana na hiyo issue yake.
Hivi alishatangaza itafanyikia wapi? Yeah. It's supposed to be like that. Yani ili tuizungumzie show yako ni ufanye namna gani ya tofauti tuzungumzie show yako.
Sisi tuongelee show yako, right?
Kama show ya Jux, Harmonize alikuwa Zanzibar.
Yes, alikuwa oh, yeah.
Hivi sikumbuki vizuri, lakini kwenye watu ambao walikuwa wamealikwa Harmonize na Diamond Platnumz walikuwepo na Rayvanny, yes.
Harmonize and Rayvanny pia. Wote walikuwa invitees.
So ile ilitufanya tuizungumzie, watakutana hawa watu watakutana. Ni namna fulani mtu anayoangalia in business way. So Harmonize hajataka tu sijui awa invite watu kwa kificho ficho sijui nani na nani ili ndo mshangae. Anawaambia bro, mimi sitoi tiketi za bure. You have to buy it.
Yes. Na mimi nimependa alichokisema kwamba hakuwahi kumwambia mtu nipe pesa wala tugawane kwa kitakachoingia kwenye project.
Kuna mwanangu anaitwa Kelvin Scapla na ngoma yake anasema ukitenda wema usisubiri, usiende eti nenda zako, ile tenda wema nenda zako. No.
No, njoo wakumbushe nilikufanyia 1 2 3.
Bora ukiona wanasahau wakumbushe. Bwana mimi siku ile nilikufanyia hivi. Sasa ndo Harmonize anachofanya hapo.
Yes. Mimi nimependa, of course, nimependa kitu ambacho amekifanya and natumaini kwamba itakuwa ni moja kati ya kitu kikubwa sana, and pia congratulations kwa Harmonize kwa sababu wanakwenda kufunga mwaka katika namna ya tofauti. Of course Diamond anaenda kufunga mwaka tarehe 31 Disemba katika namna yake.
He always doing that.
So Harmonize naye kakaa kaona
Mtoto anapenda kucompare huyu. Haya.
no, mimi nilichoamini kwamba Harmonize hapa kasema, jamani mashabiki zangu tunakwenda na sisi kufunga mwaka.
Cheers to you.
Au imekaaje kwako?
Anyways, you trying to say kwamba he trying to shout about his show because of his brother's show.
Ah, no.
I'm just saying, but Harmonize is a good dude.
Yes.
Diamond, he's a good dude. Alafu kapo yake na Zuchu, it's not bad.
Sawa, of course.
Mr. and Mrs. Smith, oh sorry, Mr. and Mrs. Naseeb, they are good.
Nasibu.